Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. The 254, made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, entertain, and the most important, we always learn. Manze, karibu tena to another episode this Wednesday morning, manze. So nitakuwa napitia comment zenyu za YouTube. Kuna wase wengi wanasemanga si comment na hata hutuambiangi ausemangi kama umeona comment zetu, manze. So nitakuwa nasoma from next week, tutakuwa tunapitia comment zenyu, nini mmetuambia na nini mnataka turekebishe, manze. Lakini so karibu kwa Mkenya TV Show, wacha tuanze show. Kenya Junior Starlet beats South Africa 3-1 to qualify for FIFA Under 17 Women World Cup. Visichana wetu wa under 17, Kenya Junior Starlets walipiga South Africa 3-1. Na ukumbuke time wenye walienda South Africa waliwapiga huko. I think waliwapiga sijui ni 2-0 ama 2-1, I don't, sikumbuki poa, but juzi walicheza hapo na wakashinda, wakawapiga 3-1. Na ukumbuke, nikiangalia hiyo game niliona South Africa ndio ilitangulia kufunga na wakaweza kupiga zingine, wakaweza kuwafunga tena zingine tatu, so waliwafunga 3-1. Mike Sonko rewards Kenyan under 17 women team with 1 million following FIFA World Cup qualifier. Aliwapatia 1M, manze, pale hivyo. Manze, alafu najua nani, anaitwa Mike Sonko ni ule msee akisema kitu yuko ready kupeana ile kitu aliahidi pale hivyo, so aliwapatia hiyo 1M, si ndio? VJ Patelo defends marrying an old woman, challenging Mauru Gwash and Toxic Lyrikali to publicly reveal their girlfriend. Anasema like nyinyi msema like mimi nimeoa mshosh, lakini sasa nyinyi nataka mreveal girlfriend wenu. So ndio tujue pia demu yenyu anakaanga aje, au sio? Huyo ni Mauru Gwash na Toxic Lyrikali ndio walikuwa wanasema wewe umeoa mshosh. Na kuna place nilisikia Mauru Gwash akiambia VJ Patelo like wewe hizo chains uko nazo ni za mshosh, si zako. So tuendelee mbele. Zuchu announced separation and divorce from Diamond Platnumz after 6 years together. So Zuchu na Diamond wameanza kuachana, na wasona achana sana na venye mimi nilikuwa nataka kuingia kwa relationship, itakuwaje? So Zuchu na Diamond wameachana after 6 years kukua pamoja, si ndio? Suspect linked to Spring Valley restaurant robbery killed in shootout with DCI in Joska. Na huyu msee I don't know kama alikuwa kwa nyumba, lakini aliweza kuuliwa ambayo waliingia kwa ile restaurant pale Spring Valley, ambao aliweza I think waliibianga wasi, si ndio? PCEA Booth Boys High School principal arrested over alleged sodomy of several students. Hii nayo ni noma sana. Principal anafanya hizo shughuli. Sawa. Singer Jovial opens up on her fallout with Otile Brown, saying tumefanya kazi but I don't get anything out of it. So hivyo ndio nani alikuwa anasema, Jovial alikuwa anasema ngoma zote wamefanya na Otile, yeye hajaipata anything na Otile hajaimlipa kitu. So acha tusikie venye Jovial alikuwa anasema.
What's happening wewe na Otile Brown tena? What's going on? What's going on?
That was fast.
Yeah, what's going on? Nini mbaya tena?
Wasema hapa hakuna kupoa.
Hakuna kupoa hapa. Hapa ni AMTV inapanda ikienda ikisonga.
Tumefanya kazi.
Ila kuna makato, si ndio? Split sheet.
Yeah.
But I don't get anything out of it.
What do you mean?
I wasn't getting anything.
Why?
I don't know.
Why don't you know?
Because kwanza tulisign, we signed a split sheet, we've had an agreement. The copy of split sheet kwanza haikutumwa, kitu cha kwanza. And then nawapigia wanaotukatilia sasa, wanatukata the percentage wanaofaa kutuma. And I'm asking, I'm like, okay, what's happening? Like, mbona sipati share yangu? I'm supposed to get my share there, you know? Wananiambia, si tulipigiwa simu tukaambiwa tusitishe kutuma na pesa. Mwakideu, ujue si ngoma moja. Ujue si ngoma moja. Nimesugua gaga huku nje.
Wewe wacha bwana.
I'm telling you.
How many songs are we talking about?
Wewe piga hesabu zako, angalia kwa YouTube.
Zote. Okay, is there a song yenye mlifanya na ukapata kitu?
Hakuna.
So hivyo ndio Jovial anasema like yeye amekuwa akifanya kazi na Otile na Otile hajaimlipa manze. So hatujui nani anaongea ukweli. And then Jovial mwenyewe aliendelea akasema hapa mbele, aliendelea akasema, Jovial says Otile Brown is very stubborn. She praised Mejja and Willy Paul as the best artist she has worked with and revealed that anyone who wants collaboration with her now must pay upfront. So Jovial alikuwa anasema like kuna wasanii wenye mkifanya nao collab wanasumbua. Mi na understand Jovial. Then unajua Jovial ni yule, unajua pia wasanii, pia mimi ni podcaster, so kuna sehemu mnapanga shughuli na msee mnataka kuja kufanya shughuli, unapata kuna msee anakuangusha, kuna msee mmepanga mmeet leo, alafu msee anakuambia sitamake, kama msee anaanza tu kukuzungusha, yani kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Hizo vitu zimekonga zikinihappenia pia, so naelewa. So mimi story ya Jovial na Otile mi sikutarajia inaweza kuwa hivi, ambapo nyinyi mkiangalia song zenye Jovial amefanya na Otile, zikuanga ngoma kali sana, zinakuanga ngoma zingine zimeweza sana. So I think watasameheana na watarudiana. So wacha tusikie venye Jovial alisema after kusema Otile ni mtu anasumbua yeye akitaka kufanya project yake na yeye.
Oh, really?
Yani every song that I have to feature him anasumbuaga. Yani cheta siogopi kusema kwanza. Anasumbua.
So mmesikia anasema like yeye wakitaka kufanya kazi na Otile, Otile anasumbua sana. Jovial apologized to Otile Brown after he claimed a DNA test ruled him out as the father. And then saying she wants a piece. So kumaanisha these guys, they were not doing only collab, pia walikuwa wanafanya collab za sehemu nyeti. So kuna time ukiangalia hapo chini kwa hizo messages, I think hizo messages zilikuwa Instagram if I'm not wrong. Then Jovial akasema, "The fact that you brought a child into this, that is it. Sina mengine ya kuongeza. You, wow, you won." So hivyo ndio Jovial alisema Otile umeshinda. So kumaanisha Jovial hataki kuingiza watu kwa hizo la pia kuna mambo hapo chini ya carpet, labda kuna mambo mingi sana yenye sisi kama wananchi hatuelewi. Sheryll Gabriella urges business to advertise with her amid a viral online attention. So kuna hiyo story yenye nimesikia, mimi sijaona hiyo video manze. Msee mwenye ako nayo nitafuta niletee pia mimi nione. But sitaki kucheki. So amesema Sheryll anajua se wenye wako na biashara wa advertise na yeye. Na kuna story ana trend sana this week. Kuna story nasikia kuna video yake fulani imetokea. So mi ushindwa hizo video tokea aje? Kuna mtu mrekod ama mtu ujirekod? Natamani ningekujua sana. So hizo ndo nimekuwa nazo kutoka kwa Mkenya TV Show 254. Until we meet again next Wednesday, God bless sana, mkuwe na Wednesday poa isiyokuwa na bugdha, and remember to follow us on our social handle zetu ni @MkenyaTVShow254 pale hivyo YouTube, Mkenya TV underscore 254 pale hivyo Instagram, Mkenya TV Show 254.
Mkenya TV official to the 254 pale hivyo Facebook page yetu, na Mkenya TV 254 pale hivyo TikTok mazee. Thank you for watching Mkenya TV Show 254. Until we meet again next Wednesday. God bless sana na mkuwe na
Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV. Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. 254, made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari 1 ndani ya Rongai. Boom.